Kwa Juve ile kushinda goli 4 ni kama unasubiri meli Ubungo, lakini kwenye football maajabu yanatokea ya mpira, lakini kama juzi najua lazima umeangalia game yako uipendayo ya Como na Juventus.
Inawezekana. Kwa Galatasaray ile
Yeah, of course. Dogo Nico Paz kama kawaida anafanya mambo yanakuwa marahisi pale katikati. Ukitazama ile game ya Juve na Como, ukirate kikosi cha Como, ukarate na kikosi cha Juventus, ukija ukarudi nyuma kwa wale Galatasaray waliochanganyikiwa, sidhani kama Juve anaweza kushinda goli 4. Yani sioni. Anaweza akashinda kweli labda 2-1, 3-2, 2-2, anaweza akachukua tena draw, lakini kumfunga Galatasaray goli 4 straight mimi naona ni kitu kidogo kigumu kwa maono na weight ya wachezaji waliokuwa Juventus na hali iliyokuwepo kwa Galatasaray. Lakini kimpira hata goli 5 unaweza ukafungwa watu wakiamka vizuri, so sioni Juve akipindua meza kwa upande wangu. Anaweza tena akafungwa pale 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 Italy.
Mimi naona hii imeisha.
Kwamba Juve hakuna anapotoka.
No, sioni mzee wangu, sioni anapotokea. Striking force ya Galatasaray ni iko bora zaidi ya
Fantastic. Yaani ukiangalia Galatasaray eneo la ushambuliaji huoni wakiondoka bila goli.
Yaani kama ulivyosema wanaweza wakafungwa ndio, lakini hawezi kuwazuia wasifunge.
Dhidi ya Juve.
Sasa hilo ndio tatizo. Tuanze kuhesabiana hapo.
Game Time tuonavyo sisi.